Sakata la FEISAL SALUM ambalo linaendelea kwa sasa hivi, huyo bado ni mali ya wananchi. Mudi Kibeshe, ukiwa kama mwanachama wa Yanga, unaonaje hukumu hiyo ambayo mchezaji wenu ameambiwa bado ni mchezaji wenu, lakini pia kuna kipi ambacho unakiona hapo? Feisal ukimwangalia yuko tayari kurudi kwa wananchi?
Ya Feisal atake na astake, lakini ishakuwa hivyo kwamba ni lazima urudi kwa wananchi, kwa sababu bado ni mali yetu na mchezaji wetu halali wa Yanga, na TFF walezi wakuu wa soka la Tanzania bara wamethibitisha hilo leo hii, hukumu imetoka, lakini pia wamesema watatoa statement ya mwisho Jumatatu. Ni yale yale tu kwamba hukumu iliyotoka leo na hiyo Jumatatu, ile Jumatatu atufuata itatoa ufafanuzi bwana, ili kwa sababu tulisema kwamba FEISAL SALUM bado ni mali halali ya Yanga, watatoa vipengele, kuna kifungu hichi hichi na hichi, leo hawajatoa vifungu, wametoa statement mchezaji FEISAL SALUM bado halali ya Yanga. Kwa hiyo hata kama ukisema kwamba sijui yeye ataamua vipi aondoke, hivyo vyote atakavyokuwa ni bado mchezaji wetu. Kwa hiyo atulie, afanye kazi.
Atulie, afanye kazi.
Aache mapepe dogo, atulie, afanye kazi. Mafanikio hayaji kwa haraka anavyoona yeye hivyo. Atulie, afanye kazi.
Unahisi Feisal anahitaji subra gani tena kwa umri ambao yuko nao sasa hivi? Kwa kipindi ambacho ametumikia klabu ya Yanga, kwa vitu ambavyo tayari ameshavipatia klabu ya Yanga, ubingwa, lakini pia kwa umri wake anahitaji subra gani tena?
Yaani
Na wakati anakuambia mpira ni mchezo wa muda mfupi,
ni kweli mpira ni mchezo wa muda mfupi, lakini pia Feisal bado ni mdogo. Feisal mdogo wangu kabisa, Feisal namzidi miaka kibao, bado ni mdogo. Kwa hiyo mafanikio ambayo anahitaji aje kwa siku moja au siku mbili sio rahisi hivyo anavyofikiria. Kwa hiyo yeye asikurupuke au asisikize kuambia maneno ya watu, yeye akahitaji mafanikio yale ya haraka. Awe na subira. Riziki yake kama ipo ya kufanikiwa zaidi anavyohitaji bado ataipata, na ataipata hapa hapa Yanga, Dar Africa Sport Club. Sio lazima aende huko. Atulie, afanye kazi, mafanikio atayapata tu. Na kama unakumbuka viongozi wa Yanga baada ya sekeseke kutokea walimuita Feisal mwenyewe mchezaji na watu wake wa karibu ili kuangalia wanaboresha vipi maslahi yake anayotaka na kuboresha vipi mkataba, yani kwa kifupi yani kumuongezea pesa ile ambayo anahitaji. Na viongozi wa Yanga walikuwa tayari, lakini tayari kashashikiwa masikio sasa, hawanizingua, yani haelewi. Unaweza kusema hizo ni tamaa tu, umeelewa, ni tamaa kwa sababu Yanga wenyewe washasema bwana, sisi tumekubali tukaongeze hiyo pesa unayohitaji, njoo tukae mezani, au kama mwenyewe umeamua kuvunja mkataba basi njoo tukae, tunajua tunavunja vipi mkataba, ushaelewa. Lakini akakurupuka kurupu na kaadiwa vitu, oh, utapewa gari, utapewa gorofa, basi yeye na kwa akili za kushikiwa akajiondokea tu, yani kama kaingia chooni anatoka, lakini anajua kwamba Yanga ndio iliyomlea. Kwa hiyo dogo atulie, mafanikio hayaji siku moja, haya anahitaji hayaji siku moja wala siku mbili. Kwa hiyo atulie, kwa umri wake bado ni mdogo, mafanikio ambayo anahitaji awe na subira tu, atayapata.
atayapata. Unahisi Feisal atakuwa na moyo ule wa kurudi Azam, wa kurudi kuichezea timu ya Yanga baada ya TFF kuambia kwamba anatakiwa kurudi, lakini bado ana mkataba na Yanga na ni mchezaji halali wa Yanga?
Naweza kusema kitu kimoja. TFF wamesema, wenyewe TFF wamesema FEISAL SALUM ni bado mchezaji halali wa Yanga. Kwa hiyo kama ni Feisal moyo wake bado unahitaji kwamba yeye anataka kuondoka, sawa, si mchezaji halali wa Yanga, alete timu ambayo inamhitaji, tukae chini, si tupige hela zetu na yeye akapiga hela yake. Asitaki kupiga hela peke yake kwa sababu tutakayo kuleta uhuni. Hii Yanga ni kubwa, Yanga ni taasisi.
Kuna pesa ambayo alizirudisha kwa klabu milioni 112, si ndio hizo?
Amezirudisha ndio, lakini amezirudisha kinyume na utaratibu. Kwa sababu unaambiwa huu ni mkataba. Kama ni mkataba, hakuna mkataba ambao mtu anaingia peke yake. Ukisikia mkataba maana yake kuna makubaliano ya pande mbili. Umeelewa? Kwa hiyo kuna makubaliano ya baina yake yeye Feisal mchezaji na klabu. Kwa hiyo kashaona kwamba mimi nimepata pesa sehemu nyingine. Sasa afuate vile vipengele vya mkataba ambavyo vinaweza vikavunja mkataba. Hususan hivyo kwamba wakae chini viongozi wa Yanga na yeye mchezaji wakae, bwana mimi nataka kuvunja mkataba, afuate sheria zote, haina shida. Yeye anarudisha club hela, yani kama mfano mtu kakosea kutuma pesa sehemu, anamrudisha mwenyewe pesa zake club, yeye haikubaliki.
Wanakuambia kwamba Azam wanachangia sana kwenye sakata hili.
Azam wanachangia sana na hamna siojua, lakini Azam sasa hivi washaona kala moto, kwa hiyo wapo pembeni kabisa.
Wachofanya wao wanatumia mara Waarabu, mara sijui watu wa Dubai, sijui wa Zanzibar, Wapemba wenzake Feisal, lakini sisi tunajua kabisa hii yote ni Azam, na tukiwabaini cha moto kitawakuta. Kama wanajifanya wamekuja kunywa mgonjwa, sawa, wajifanya wamekuja kunywa mgonjwa hivyo hivyo, lakini tunajua kabisa Azam kuna kitu wanakitafuta na watakipata tu.
Sasa Azam unatafuta nini wakati wanataka kumnunua?
Kama wao wanamtaka Feisal na wanajiamini wana pesa, waje tukae mezani tuwauzie, sio wanataka kutumia uchochoro, au sio? Yanga unjue Yanga sisi kwamba sio kwamba hatutaki, sio kwamba hatutaki Feisal aondoke Yanga. Sisi tunachotaka kuanzia Feisal mchezaji mwenyewe afuate sheria au utaratibu, na timu ambayo inamhitaji ifuate utaratibu, kwa sababu Feisal Salum bado ana mkataba na Yanga. Ushaelewa? Kwa hiyo Azam wao wanajisifu sana kwamba wana pesa na kweli wanamhitaji Feisal, waje tukae chini tuwauzie, walete pesa tuwauzie Feisal, sio wanataka wao janja janja. Hiyo haikubaliki kwenye mpira wa sasa hivi, hamna janja janja za kihivyo. Yeah.
Kwani mnashindwa kumbrace kijana akatafuta maisha sehemu nyingine?
Sisi kumblesi hatushindwi, tupo tayari. Na jinsi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani kwa mambo ambayo ameyafanya Feisal ndani ya Yanga, yaani mimi mwenyewe nilipatwa na huzuni sana Feisal ataka kuondoka kihuni. Itakiwa Feisal aagwe kiheshima. Umeelewa? Aagwe kiheshima bwana Feisal, sawa, amepata sehemu nyingine, tuseme anaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine za kimaslahi, pia za kukuza kipaji chake sehemu nyingine. Hatukatae, na sisi tupo tayari kumbariki aende anapopahitaji. Ushaelewa? Na kitu kinachotusikitisha sisi, kwa nini anataka kufanya uhuni wakati Feisal na Yanga hamna siojua ndani ya nchi hii kwamba Feisal alikuwa wapi mpaka leo hii alipo Feisal. Kwa hiyo kitu tunachotaka sisi Feisal afuate taratibu, akishafuata taratibu tu, yani hata sisi kama mashabiki na wanachama tupo tayari tukaujaze ule uwanja kwa ajili ya kumwaga nani Feisal kwa timu ambayo ataka aende akaitumikie tena. Lakini sio anavyotaka yeye, anatukwaza sana Feisal. Feisal anatukwaza sana club mara yani akumbuke kwamba amefanya kwa msaada ambao ameutoa yeye ndani ya klabu ya Yanga. Na sisi jinsi Feisal uko naye karibu, sio kutakana kurupuka tu club. Ushaelewa? Inatakiwa Yanga Feisal aagwe, na sisi tupo tayari kumbless Feisal.
Kwa hiyo wananchi mnaumia sana.
Kuumia kupo kiasi chake, lakini sio kuumia kiivo, kwa sababu kama sasa hivi mimi hapa ninapozungumza TFF amesema bado mchezaji halali wa Yanga Feisal. Na ukweli upo hivyo, Feisal Salum ni mchezaji halali wa Yanga. Lakini mpaka hapa ninapozungumza mimi hapa Feisal mimi sina imani naye tena.
Kivipi?
Kivipi? Kwa sababu sasa hivi Feisal kashasukwa na masikio. Kashasukwa na masikio na watu, na hususan wale wasioitakia mema klabu na mpaka mwenyewe wasiomtakia mema wamshauri basi vizuri. Kwa sasa hivi Feisal yeye akili yake na waza hela tu, sio mpira. Kwa hiyo sina imani naye, nishaona dogo ana tamaa, anataka hela.
Sasa naona wakina Aucho wanaongezewa mikataba, wachezaji wa nje wale wa kigeni wanaongezewa mikataba. Dickson Job tumesikia naye kashaongezewa. Sasa kwa nini yeye asitake haki yake aongezewe ndugu yangu?
Sio
Kwani mtu akidai chake ni vibaya?
Feisal hajadai chake. Feisal anachotaka yeye, tuseme na Feisal anataka yeye kuleta uhuni. Unajua kuna, yani tuseme tukua tuchukulie mfano kwenye biashara. Biashara unaweza kuwa na biashara moja lakini ukawa na bei tofauti za unategemea na wateja wako umewatengeneza vipi. Kuna mteja utamuuzia 2000, kuna mteja utamuuzia 2100, kuna mteja mwingine utamuuzia mpaka 3000. Hiyo bidhaa moja kutokana na jinsi mwenyewe ulivyojiwekea na kuibrand kwako unapata vipi faida, ushaelewa? Na wateja wako umewatengeneza vipi. Kwa hiyo tuseme Feisal bado alikuwa na mkataba ana mkataba na Yanga. Ushaelewa? Kwa hiyo kama ana mkataba na Yanga, kwa hiyo maana yake ni wa awali. Kwa hiyo kuna mchezaji mwingine atasajiliwa mpya. Kwa hiyo yule mchezaji mwingine mpya atakaposajiliwa lazima haijalishi kwamba anazidi au wanakuwa na mshahara sawa, lakini kwa sababu yeye ana mkataba wa awali. Kwa hiyo yeye kwa mfano yeye kama ataka kuongezewa maslahi yake, asubiri mkataba uisha, pesa itaongezewa. Sio hivyo club wanavyotaka yeye. Sio, ushanifahamu hapo. Kwa hiyo Feisal swala kuongezewa mshahara kwenye mkataba wake si hatujapinga, ila kwa utaratibu. Kwa mfano mkataba kisha unaboreshewa, kisha unaboreshewa maalum tena kwa njia zile maalum. Ushaelewa? Sio club niongezee, kwa sababu akumbuke ana mkataba.
Ambao tayari ushakubaliana. Kwa hiyo kama kwa wanamshika masikio ili kuvunja ule mkataba, sio kifo anavyotaka yeye, na sisi Yanga tujagoma kumuongezea pesa, atulie, afanye kazi, pesa ataipata tu na Yanga. Sasa hivi Yanga sio maskini.
Okay, sasa hivi Yanga sio maskini. Bwana usajili, kuna majina ya wachezaji ambao wanahusishwa sana kujiunga na Yanga. Kuna mle ni Mzambia yule anaitwa Kennedy. Huyo mchezaji anahusishwa sana Yanga sasa hivi. Lakini pia Luis Miquissone alihusishwa, kitu inafifia. Bobos alihusishwa, sasa hivi Ola. Mpaka sasa hivi hakuna watu wanaona wale wale. Wale ambao kwa hawaitumikii Yanga. Yule ambaye kutoka Afrika Kusini aitwa nani yule?
Nani?
Mmemkataa sana kwa mechi ya juzi ya Singida Big Stars.
Hamna mchezaji aliyokataliwa ndani.
Kambole.
Ndio nakwambia hamna mchezaji aliyokataliwa ndani ya Yanga.
Wanakuambia si bora waje wengine Kambole mtimue tu, lakini watu wanaona wale wale.
Unajua kuna performance ya mchezaji akikaa sana nje unakuwa performance yake inapungua. Kwa hiyo kitu ambacho tunaona kwa Kambole tumvumilie, atakuja kufanya makubwa, kwa sababu mchezaji mpaka ikifika hatua akichezea timu ya taifa, huyo mchezaji sio akubeza mzee. Kwa hiyo Kambole bado sisi tuna imani naye, binafsi na imani naye, japokuwa kwamba hajaperform sisi tunavyotaka. Na siku zote wewe mchezaji akakaa benchi muda mrefu au akakaa nje bila kucheza, afu club kwenye mechi aje afanye makubwa anavyotaka mara moja, sio kweli. Kwa hiyo Kambole kwa hamna aliyomkataa. Kambole bado mchezaji wetu na hamna aliyomkataa Kambole. Na japokuwa kwamba kuna tetesi za Bobos Miquissone unasema zimezimwa, hazijazimwa. Na ukiona kimya ujue kanga kashali wa manyoya tayari. Kwa hiyo muda wote wanaweza kutambushwa kati ya hao uliozungumzia Miquissone au Bobos.
Miquissone au Bobos.
Ya, japokuwa Bobos inasemekana ameongezewa mkataba kwa timu yake, lakini kama unajua Yanga sisi kawaida yetu si tunachukua wachezaji ambao wana mikataba, tunaenda kuvunja mikataba. Tunatoka mezani na timu yake, tunafanyaje? Tunavunja mkataba, tunamchukua, anaenda kuitumikia Yanga. Ukiangalia wachezaji wengi sana wakubwa wakubwa ambao wanachezea Yanga Afrika mpaka leo hii, kwa asilimia nyingi sisi tumevunja mkataba, sio free agent, sio mkataba umeisha. Yeah. Kwa hiyo sisi hatushtuki hata kidogo. Naamini Engineer Hersi Said akipanda tu mwewe akienda anarudi na Bobos hapa. Miquissone muda wote anatambulishwa.
Bwana.